Mnafunga ndoa kweli? Kweli. Msa moja.
Oya, oya.
Msa moja. Wakwenda mjinga. Pumbavu.
Ehe, dada unasemaje?
Yaani hapa muda uliopangwa ndoa saa 7 mpaka saa hizi saa 8 shehe tokea. Fanya mpango wote kaka shehe auzeshi ndoa hapa. Maana sije kutokea dharura hapa kashinda ndoa ikashindikana. Pengine ndo shehe kukisiri chao cha uchawi hapa. Si unajua mtaa wenyewe huu.
Ina maana dada shehe mlimpigia simu au mlimwandaa, sielewi.
Sisi tunajana kila kitu.
Taarifa nayo.
Taifa anayo.
Mpaka sasa hivi hajatokea.
Mpaka sasa ikatokea. Kalafu shehe wote waje kuolewa huyu bwana harusi kashafika muda wote. Wageni wamekaa tu hivi.
Basi dada, mimi nakuhakikishia, mimi kama mjomba, mwanangu utaolewa.
Hii mjomba, fanya hivyo bwana. Unataka tuchelewe? Eh? Si hata posho tutakupa, au sio? Unasema eh?
Kabisa mwanangu, nazidi kwenda.
Mwanangu atakaoe huyu.
Sawa mshenga, nisamee kidogo tu. Na swaiba yangu hapa naenda kumfuata dakika 0.
Fanya fasta, kitaingia kisirili hapa. Kwa tusikilizie.
Nakuja sasa hivi dadangu.
Haya kakaangu.
Jamani, tusameane jamani.
Mzae.
Oya mwanangu, mamko wako ndio huyu hapa huyu.
Ah, da mamkwe.
Eh.
Da. Kama unavyojua hapa sasa hivi. Masababu.
Unajua kuchagua?
Nimefurahi sana kuona mko wangu.
Ya. Da mwenyewe nashukuru.
Unajua kuchagua? Hebu mchumu kidogo. Shangwe leo. Au sio? Unachukua jiko leo.
Kabisa.
Vuja share aje. Watu wewe. Allah. Allah. Wenyewe. Allah. Uhakika.
Ya.
Eh.
Sheikh Kingwendu.
Ndiyo bwana.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam. Vipi?
Na shida kidogo ndugu yangu.
Shida?
Ndio ndugu yangu.
Hasa kama ni shida ungekuja nyumbani. Uja unitafute una shida. Tunakutana barabarani ndio unazungumza masuala ya shida. Kweli ungwana huo ndugu yangu?
Huu mguu ulikuwa kwako nakuja.
Sawa, mimi naelekea msikitini sasa. Watu wanasema kwamba waungwana, swali kabla hujaswaliwa. Umeelewa bwana?
Ndio.
Ehe.
Kuna mtoto wa dadangu anataka kuolewa.
Hilo ni jambo la heri sana.
Sawa. Mpaka dakika hiyo yule ustazi tulikuwa tunamtegemea kuja kufungisha ile ndoa, hajatokea hata mawasiliano yanapatikana.
Oh no. Wewe ulikuwa unatakaje labda tu?
Naomba unisaidie ustazi wangu, uende ukafungishe ile ndoa ipite.
Sasa nikusaidie saidie tunyosha Kiswahili chako. Yaani nikusaidie saidie vipi tu? Hivi hivi tu. Hebu nyosha Kiswahili.
Naomba unisaidie ukafungishe ndoa ya mtoto wa dadangu ipite, nitakupa chochote kitu.
Chochote kitu.
Ndio.
Haina shida. Sisi Waislamu hatunaga problema. Twende tukafunge. Nitaenda kuswali saa 12, sio mbaya.
Ishara.
Twende kafungishe ndoa.
Pamoja shehe.
Okay bwana. Maana kazi hainaga udogo.
Ni kweli shehe yangu.
Basi haina shida.
Pamoja.
Jambo la hela hilo. Ah, twende nikafungishe tu.
Ishara.
Haina tabu. Okay. Unajua bwana, ndoa bwana ni jambo la heri.
Ni kweli.
Watu wakishafunga ndoa na kwa mambo wanaenda Mungu.
Kabisa.
Watoto wakiamua kuoana wache waoane.
Karibu bwana.
Au sio?
Tushakaribia.
Hao wanakuja.
Karibu sana shehe yangu.
Okay, asante.
Karibu.
Okay. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Muonaje hali zenu?
Amani.
Hali zetu nzuri.
Habari za siku zenu? Okay, sawa. Okay.
Karibu ustazi, karibu.
Hawa ndo waolewa eh?
Ndio.
Okay, ndo mke na mume.
Sawa sawa.
Ambao wamejifunika. Okay, sio mbaya. Okay. Haya sasa labda kuna kitu kimoja tuzungumze, sawa?
Ndio.
Ehe. Kazi hainaga udogo.
Sawa.
Hii kazi kama ni kazi nyingine mama, sawa? Haya, mmenitalisha shilingi ngapi?
Wewe uliongea naye?
Nishaongea naye.
30,000.
30,000. Hapo sawa. Hela inaga udogo. Na mzalamo kalonga kiwile munavu nyama. Yeah. Okay, sasa bana mdogo. Na nani baba ndo nani wako upande wa kike?
Upande wa kikeni mimi hapa, upande wa kiumeni ni huyu.
Ni wapi?
Haya, sasa upande wa kiume niweka pale niweze kuwaozesha vizuri.
Mimi hapa. Aya, shehe wangu.
Ehe.
Wewe ustazi bwana, karibu.
Okay. Asante.
Karibu shehe.
Karibu ustazi wangu.
Unajua ndoa muhimu sana.
Ndio.
Hata mtume mwenyewe amefunga ndoa.
Sawa sawa.
Ehe, ni jambo la heri sana kwa sisi Waislamu.
Ni kweli.
Ehe. Okay.
Dada.
Mambo yaende haraka haraka.
Cheleko cheleko hiyo. Alisema olewi leo kaoa.
Mbona kaolewa?
Okay. Haya sasa tunaanza tendo kwa mara moja, sawa?
Ndio.
Haya. Ehe, upande wa kike huyu ndo mwana mama. Na huyu hapa ndio mwana baba.
Mwana baba we.
Huyu mwana mama.
Ndio.
Huyu mwana baba.
Ndio.
Haya, mwana mama na mwana baba shikeni mikono. Hawa ndo wanaoana eh?
Ndio mzee wangu.
Mikono, mbona mikono yote midogo midogo? Haieleweki hapo. Nani?
Vijana hao, vijana hao.
Nani wa kiume, nani wa kike? Okay, sawa. Haya basi. Sema kabisa. We kama ni we baba unasema, haya nimempenda mke wangu.
Nimpenda mke wangu.
Nitamuoa.
Nitamuoa.
Kiroho safi.
Roho safi.
Kufa na kuzikana.
Kufa na kuzikana.
Sitamuacha. Hata akipata malaria nitamtibia.
Sitamwacha. Hata akipata malaria nitamtibu.
Ha, na we mama wewe, ha, tunaenda kama tulivyo, sawa eh? Ha, nampenda mme wangu.
Ndiyo. Nampenda mume wangu.
Mme wangu nitamulinda.
Mume wangu nitamlinda.
Akiumwa nitamtibia.
Akiumwa nitamtibia.
Sitamchiti.
Sitomchiti.
Sitamuonesha tabia mbaya.
Sitomuonyesha tabia mbaya.
Nampenda kufa na kuzikana.
Nampenda kufa na.
Asante, jambo limeenda vizuri.
Sawa, la msingi.
Shehe wangu,
Waida kuna kisiriri.
Pamoja.
nashukuru sana shehe wangu.
Ah, safi sana.
Ubarikiwe sana.
Waida kuna kisiriri ndoa.
Pamoja sana. Mama. Mama, ndoa imepita hiyo.
Asante shehe. Nashukuru Mungu.
Mama.
Haya, la msingi tu kabla sijadai hela yangu kwamba ni tuwafunue hawa kwanza na mimi niwaone, niwatathmini.
Ndio.
Je, mume handsome boy? Na yeye je mwanamke beautiful? Inawezekana yeye mume ana sura kama msinga beberu. Mwanamke naye ana sura kama Biti Shombi. Naomba niwaone.
Yaani sisi tunashukuru ustawi. Ushafunga ndoa tena tunashukuru. Swali mpita salama tunashukuru kaka. Ustawi aondoke.
Kweli nashukuru ustazi, ngoja nikupe chako uwai.
Pia haina shida. Hela mimi sina wasiwasi na nyinyi, hela simtanipa, sishafungisha ndoa.
Ndio.
Niwatathmini tu niwaone vipi. Hey, jamani. Si jinsia moja jamani. Sasa huyu ndo afikia kina Matambila huyu.
We mzee, si ushaozesha? Chukua chako jichenge basi, unasubiri nini?
Sasa nitenga, ngoja mimi nitakuonyesheni kazi. Ngoja niwaoneshe. Haiwezekani jinsia moja. Haiwezekani. Yaani kweli kabisa jinsia moja mnafunga ndoa kweli? Kweli. Jinsia moja. Jinsia moja. Hapo ndo mjengo nyinga. Funga. Muone kwanza. Unanizalilisha kuja kufunga ndoa jinsia moja. Pumbavu nini? Ushanivunjia uso wangu. Heba. Wewe nini? Jinsia moja inafunga ndoa. Uliona wapi?